Kaimu meneja wa wakala wa misitu kanda ya Kusini Boaz Sanga amewaomba wananchi kutunza misitu kwa kuto kuchoma moto, kwani kuchoma moto misitu kunasababisha kuwakimbiza nyuki pamoja na kuharibu mazingira.
Kwa ujumla, kwa kanda nzima ya kusini ambayo inaunganisha mikoa mitatu, Ruvuma, Lindi na Mtwara, kwa upande wa TFS peke yake, wakala wa huduma za misitu, tuna mizinga zaidi ya 1500. Alafu kuna mizinga ambayo tumekuwa tukiwagawia wananchi au kugawia vikundi ambavyo vinapenda kufuga nyuki. Ni kwamba kuna mizinga zaidi ya 500. Kwanza nitahadharishe wananchi kwamba kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kuangalizwa ni swala zima la uchomaji wa moto. Ufugaji wa nyuki si rafiki sana na swala la moto. Kwa hiyo yale maeneo ambayo wanatumia katika ufugaji wa nyuki inatakiwa kwamba wayalinde kwa kutengeneza zile fire line au tunasema kinga za moto.
Afisa ufugaji wa nyuki kanda ya Kusini Hashim Gau na afisa nyuki wilaya ya Mbinga Asted William wameeleza jinsi wanavyoweza kuwahamisha nyuki na nyuki kushindwa kuhama. Naye afisa nyuki wilaya ya Mbinga Asted William ameeleza jinsi ya kulinda asali safi pamoja na kuwaelimisha wananchi elimu bora ya ufugaji wa nyuki.
Zilizoko kitaalamu na ambazo tunazozifanya ni nyuki ukishamfungia katika mzinga wake bila kumwachia kutoka nje, ile memory au ile kumbukumbu yake aliyokuwa nayo kwamba mwelekeo wa kwenda kupata maji ni wapi, mwelekeo wa kwenda kupata maua ni wapi, huwa inapotea ndani ya siku 3. Baada ya siku 3 ukishataka umefungulia pale, inabidi tena aanze kuruka ukaribu karibu kuanza kusoma yale mazingira.
Shughuli ya ufugaji nyuki ni mojawapo ya shughuli za maendeleo zinazofanywa na halmashauri ya mji kwa wananchi wake, ikiwa na lengo la kuhifadhi mazingira, kuinua kipato cha wananchi na vilevile kuboresha afya za watumiaji wa mazao ya nyuki. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema, urinaji wa asali mchana huongeza ubora na kuleta tija kwa mfugaji. Tumejitahidi kutoa elimu juu ya ufugaji nyuki kisasa kwa kutumia mizinga ya kisasa ya kati na kuachana na ufugaji nyuki wa kienyeji ambapo urinaji wake unalazimika kufanyika usiku na kupelekea kuua nyuki wengi pamoja na kutopata mazao bora ya nyuki sambamba na kuleta athari kwa mazingira.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mhandisi Dr. Bini Satano Mahenge amewaasa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kujikita katika ufugaji wa nyuki kwa kuwa hauna gharama, gharama yake ni kuchonga mizinga tu.
Kwamba ufugaji wa nyuki una faida kubwa. Leo hii pale tumeambiwa kwa ile mizinga ambayo tumetundika kwamba mzinga mmoja unaweza ukatoa kilo 15 ya asali kwa kile kikundi ambacho leo hii hapa kina mizinga 100 cha Songea, nimeona hapa. Kwa hiyo kama mizinga yote 100 inaweza kaingiza nyuki, kwa hiyo ukazidisha mara 15 utapata kilo 1000 ngapi? 500. Baada ya muda unakwenda kuvuna hiyo mizinga 100 unatengeneza milioni 15. Na mtaalamu ametuambia kwamba unaweza ukavuna misimu mingapi? Miwili kwa mwaka. Kwa hiyo kikundi hicho chenye mizinga 100 wanaweza kuvuna milioni 30 kwa mwaka ambazo wanavuna wamekaa tu. Ukienda kwenye biashara zingine, kila mwaka lazima ununue mbolea, ulime, na kila mwaka lazima ufanye maandalizi ya shamba. Kwenye mizinga maandalizi yake ukishavuna ni kuusafisha mzinga tu. Unasafisha, unarudishia inta, unaenda unautundika. Kwa hiyo ni biashara ambayo hupati tabu, lakini ina tija kubwa sana, ina faida kubwa nzuri. Kwa hiyo nataka niwashawishi wananchi wangu wa mkoa wa Ruvuma kupitia kijiji hiki cha Mahande kwamba wekezeni, wekezeni kwenye ufugaji wa nyuki.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mhandisi Dr. Bini Satano Mahenge ameomba wafugaji wa nyuki kuunda vyama vya ushirika ili waweze kupata soko zuri la asali. Pia ameomba kuweka ulinzi kwenye vyanzo vya maji. Atakayebainika kuchoma moto, mtu wa kwanza kuchukuliwa hatua atakuwa mwenyekiti wa kijiji. Nikiripoti kutoka hapa Mbinga, Adam Nindi, Star TV.